Mtu ambaye anapatikana amerape ama amenajisi mtoto mdogo ama msichana yeyote ambaye hajafika miaka 18, unaona kwamba upande wako nini ambacho anafaa kufanyiwa?
Oh, kwa maoni yangu mi naona mtu kama huyo ni mtu hafai katika dunia hii. Kwa sababu gani? Wakati unapo mnajisi mtoto mdogo ambaye ako chini ya miaka 18, huyo umemharibia maisha yake. Pengine wewe ulikuwa na ugonjwa umemwachia, ama huyo mtoto unaweza fanya awe kilema. Sasa mimi kulingana na hiyo maneno ilifanyika Madagascar, mimi naweza support 100%.
Yes.
Huyo mtu akitolewa sehemu zake za kizazi, hiyo ndio itakuwa haki kwa hiyo familia. Kwa sababu gani? Huyu mtu akiwachwa aendelee na hii maneno, ataumiza watu wengi, atashikwa na awekwe ndani, na baada wachiliwe, na akirudi atasahau ile kitu alifanya, na tena afanyie mwingine. Kama hapa Kenya tukiongea, kuna vitendo kama hizo zimefanyika mingi sana, na unapata wale ambao wamefanyiwa vitendo kama hizo hawajapata haki.
Yes.
Sasa Wakenya pia wangeona hiyo picha yenye ilifanyika huko kotini ya Madagascar, wachukue hiyo mfano na watumie katika hii nchi yetu, kwa sababu hii cases zimekuwa mingi sana na watoto wanaumizwa, na sio kupenda kwao, kwa sababu ya unyama ya watu wengine. Hapa Kenya tuko na warembo wengi sana. Ukiwa unajihisi unataka kujiburudika, wewe unaweza enda pale na muongee na yeye na mumalizane, badala kuumiza mtoto chini ya miaka 18. Kwa hivyo mimi naweza penda hiyo sheria kama inaweza letwa hapa, hata kama itakuwa mbaya, itakuwa funzo kwa wale ambao wako na tabia kama hiyo.
Visa hivi vimekuwa vingi sana. Unaona kwamba kitu ambacho kinaweza kuwa kinachangia hali hiyo ni nini?
Oh, chenye naweza sema inaweza changia hali kama hizi, watu wanga wanajifanya, akishafanya kitendo kama hicho anajifanya ni kama akili yake haiko sawa, lakini huyu mtu ni mtu ambaye ako na akili timamu, sio mtu ambaye akili yake haiko sawa, lakini anajiingizia tu kwa hiyo maneno kwa sababu ashafanya kosa. Tena ile kitu inachangia hii maneno ni maneno ya wanaume kukaa kivyao. Unapata mtu amekaa kivyake, hana bibi. Sasa yeye akiona mtoto mdogo kama msichana, yeye akili yake inakimbilia tu amfanyie kitendo kama hicho. Sasa hii maneno ya kukaa singles ndio inafanya hii maneno ikuwe zaidi.
Upande wako wewe, mtu anafaa oleke ama aoe akishafika miaka kama mingapi hivi?
Oh, kwa maoni yangu mtu ambaye anafaa aoe inafaa kuwe na miaka kuanzia miaka 27 kuendelea. Kwa sababu gani? Hii miaka 27 huyu mtoto atakuwa ameshasoma, ameenda primary, akaenda secondary na akaenda university, atakuwa amefikisha hiyo miaka, hata kama ni karibu sana aoe akiwa na 25 years. Ndio maana hii maneno ipungue kidogo.